Mimi kama Simo, Miti Simon.
Miti Simon.
Yeah.
Unaweza ukaambia nini ambao unajua wanasema ni online dating?
Online dating. Mtandao hata mimi naijua, naujua, nishaikuwa pale.
Online dating. Mi sijawahi kuwa online dating.
Ushaikuwa?
Mi sijawahi.
Hujawahi kuwa? Kuna washikaji huko.
Mimi huwaga nafuata mtu one on one.
Kuna washikaji huko. Umejua? Acha nikwambie.
Hebu kwanza, kuna sisi ambao hatujui online dating maana yake ni nini.
Ni okay.
Hebu anza kwa kufafanua.
Online dating mimi nishaikuwa kule. Hakuna haja nikudanganye. Online dating inakuwa hivi. Sio? Una install hiyo mtandao, hiyo app, application kwa simu yako. Ukisha install bana, una register, unaandika pale majina yako, ukitaka udanganye, ukitaka useme ukweli. Unaweka pale namba yako. So mtu akiwa interested na wewe ana like, anakulike. Akisha kulike anakuinbox, anakutumia message. Akisha kutumia message hivyo, mnatumiana namba. So mnatoka kwa mtandao. Mkishatoka kwa mtandao, so story inakuwa ya wawili. Either mnaendelea, mnachoose mtandao wenyu, WhatsApp, Facebook, ama kupigiwa simu, message, umeona? So hiyo inaishia pale. Ikishaishia hivyo, so nyinyi mnaendelea. Umeona? Hivyo hivyo. Kama huyu mshikaji hayuko sawa, unarudi tena kwa mtandao unapata mwenza mwingine.
So hiyo online dating, is it free ama kuna gharama?
No, kuna gharama mahali. Kuna ile iko na gharama. Ndio uone sura ya huyu mtu anakuwa amekupendeza vizuri. Lazima kuna unaweza lipia subscription maybe kama ya kwa mwezi ama full year, umeona?
So kwa hivyo unaweza ukakaa hapo mwezi mzima na mtu asipendezwe na wewe, ama mtu asipendezwe, usipendeze mtu.
Sababu yeah. Wow, unaweza utapendeza mtu lakini huyo mtu kumuona lazima ulipie. Sawa, unless huyo mtu mwenyewe atume message. Alafu urudishe huko namba. So pale mtakuwa mmepatana. Lakini kupata wale wenye unataka tu kabisa lazima ulipie.
So unamwangalia
Unamwangalia, wanakuletea picha vizuri, una like.
picha, una like.
Sawa. Yeye kule atapata kuna mtu fulani anaitwa Simon amenlike.
Ame like.
Lakini sasa kumfikia hauwezi mfikia. Lazima ulipie. Kama umelipia utamuona. Utamuona, umuone vizuri, mkague, uone miaka yake iko aje, umeona? Ukishakagua miaka yake iko aje, so unamtumia message, unampigia simu unapata.
Unaweza ukaniunganisha sasa hivi maana okay.
Wewe ni mtu wa kujitetea live live. So hii live live.
Oh, mimi ni mtu wa kujitetea live. Mimi najiamini.
Wewe sio unataka kujirudisha huko bana.
Mimi najikubali.
Unajiamini.
Najiamini.
Yeah, so hakuna haja ni kuconnect.
So hivi huyu mtu ambaye mnakutana na yeye hapo.
Kwenye mtandao. Yeah.
Do you think that it's advisable for someone mmekutana na yeye mara ya kwanza muende on such a place?
Yeah. Mara ya kwanza. Mara ya kwanza kutana na huyu mtu mahali public.
Public. So kumaanisha pia Wahu alikutana na huyu mtu public. Hauwezi niambia kwamba angekuwa
Yeah. Yeah, mnakutana na mtu public, mnaonana, mnaongea, you agree.
public place mnaongea yani.
From there ni mambo yenu nyinyi wawili. Sawa. Wanasemanga the rest is history.
It's history. Yeah.
Yeah, umeona? Mna agree. Ukiona amekupendeza ni sawa. Ni kama tu hii life ya Facebook, unapata mtu ameweka pale picha ya msichana mrembo. Kumbe sio msichana mrembo. Kumbe ni mama ako 50 years.
So unajua, wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna sisi watu ambao hatupendi hiding, wenda bushes bushes.
Yeah. Nini na nini, shortcut nini.
Unapata mtu unamuuliza tu swali moja, first of all.
Yeah. Moja tu. Yeah.
Are you single? Anakwambia no ama yes.
Yeah.
Okay, I'm interested. What's in for me? What's in for you? Unaona?
Yeah.
Very simple. What do you want?
Kabisa.
I want a relationship. I want a casual fling. I want a hit and go.
Yeah.
I want a friendship.
Just want a friendship, yani umeona?
As in, simple like that.
Yeah. Yeah.
Sisi sio watu ambao sasa generation ambao tuko, hakuna mtu ambaye ana time ya kuzungushana hello, hey, how are you, how was your day, umeshindaje shindaje, umefanya nini leo siku nzima, ume na wewe ujinga na ushamba.
Yeah. Well, what's up? Yeah. Yeah. Umelalaje nini? Yeah. Hiyo ulisha kitambo.
Hapo sasa hivi kila mtu ako focus na maisha yake.
Yeah, tuachie.
Alafu ukiangalia sasa hivi Januari, alafu ukianza hapo issue za kuanza kufuatilia mtu, ina maana unachukua muda wako mwingi kufanya kuspend kwake ambapo haupati hela.
Yeah. Kwake, kuspend kwake, si ndio? Yeah. Kabisa. Hapo hakuna.
Sasa hivi kila mtu ako much focused na kitu ambacho kitampea hela.
Kabisa. So
Hata mwanadada sasa hivi akiingia kwenye mahusiano na wewe anaangalia what do I gain?
yeah.
Yeah.
Ndio hata mimi nawaambia hivi kwamba wewe mwanaume unapoingia kwenye mahusiano na mtu, usichukue mtu tu ukachukua mtu.
Okay.
Hata wewe angalia
umuhimu wake kwako ni nini?
Umuhimu hivyo Importance yake.
Umuhimu wako. Yani, Benefit, I benefit.
It's a mutual relationship.
Exactly. Umeona?
Hivyo.
So
sasa ukipata mtu ambaye hii sex kila mtu anaweza akapata mahali popote.
Anytime, hata kwa
Anytime, unajua. Lakini kupata mtu ambaye anakusitiri, mtu ambaye ana nia na malengo, mtu ambaye anajiamini, mtu ambaye anajikubali, mtu ambaye anajituma, ni vigumu sana.
Sio rahisi.
Sio rahisi. Lakini why make it hard?
So kupata mtu, so that's why okay, kwenye mtandao utapata ule ako genuine, si ndio? Lakini yeye naye ataongea mbaya.
Unajua, wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna kipindi mimi nishawahi ambiwa niko kwa dating site.
Wewe.
Na siko mpaka nikatumia picha.
Yeah, ni ukweli.
Mpaka natumia picha naambiwa huyu si wewe. Mi siko kabisa.
Uko lakini ni wewe.
Ni mimi.
Uko kule.
Siko picha zangu.
Yes, uko kule.
Na hiyo picha wakati huo nilipost Instagram.
Picha kali kabisa.
nikiwa Jimu, nimefanya mazoezi kabisa. Unajua? So unapata mtu ametongozwa na picha ya mtu mwingine.
Yeah. Sasa hiyo ndio
Na mashabiki Dangote wananambia mbona usemi chochote na.